Ni Drop Media na leo niko na mzee wa Kilinge kwenye wakati mwingine tena. Bwana mzee wa Kilinge, mambo vipi?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Fresh lakini.
Alhamdulillah rabbil alamin, nazidi kunawili kwa pumzi ya Mwenyezi Mungu ambayo hatulipii ushuru.
Ndio.
Hatulipii ushuru wala nini. Alhamdulillah, siku zinazidi kusogea mbele.
Okay.
Tunazidi kuyaona mengine. Leta habari.
Bwana mzee wa Kilinge bwana, kuna sekeseke ambalo lina trend mitandaoni sasa hivi na majibishano yamekuwa ni mengi sana. Hii ni baada ya kuonekana Chief Goodlove amefirisika na magari yake amechukuliwa, lakini then tunaona yakiingia Kenya. Hii issue ikoje mzee wa Kilinge?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia kutokuwa na roho mbaya kabla sijaelezea hiyo issue jinsi ilivyo. Unajua hakuna nchi ambayo tuna matatizo raia wake au wananchi wake kama Tanzania.
Ndio.
Yaani hii nchi ukiangalia wengi hatuna kazi. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Wengi watu wanaishi kwa ujanja ujanja katika nchi ambayo watu wanaishi kwa ujanja ujanja Tanzania. Hawana ajira, hawajajiajiri. Wamejiajiri maneno tu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana hiyo ndio maana nchi ya Tanzania chochote kinachotaka kutokea watu wanatumia kwa fursa. Chochote kinachotaka kutokea kile watu wanatumia kugeuza kwa fursa ya kuingiza kipato.
Ndio.
Hata ukitokea msiba watu wanageuza, yani twendi kutwendi, wanafuata kutwendi kule ndio waingize fedha. Hata ukiwa marazi watu wanageuza kuwa ndo kama kipato. Sijui unaelewa vizuri katika nchi ya Tanzania. Sasa ukija masuala ya Godlove, yale mambo yalivyotokea na magari yaliyoenda kule, hakuna aliyojua kwamba ule ulikopo mpango mkakati wa act. Yaani ile kaicheza movie. Unajua movie unaicheza kama umechoka namna hii, marazi, una maradhi afu ghafla unaibuka una afya. Ndio alivyocheza yule bwana mwandazimu yule.
Kwa kwamba ni mchongo, ni mpango.
Doto Magari chali.
Eh?
Doto Magari.
Eh.
Anasema yeye boli nyaia.
Eh.
Doto Magari chali. Unajua Doto Magari alikuwa mwizi zamani. Alikuwa mkabaji.
Ah, mzee wa Kilinge.
Alikuwa mwizi, alikuwa mkabaji zamani. Sasa lazima awe na wivu wa maisha. Unaona bwana, alikuwa mkabaji. Doto Magari. Mungu kamjalia, alikuwa kamchukua sijui kampeleka kwenye udalali sijui nani. Inabidi afufuke aseme huyo mtu. Unaona bwana, kamuokoa sana. Doto Magari alikuwa mlevi, alikuwa mvuta bangi, alikuwa mwizi, alikuwa mkabaji. Unaona bana. Kwa maana vitu kama hivi lazima tu aone wivu kwa yule mtu ambaye aliyofanikiwa. Kwa sababu hauwezi kushangilia kufilisika kwa mwenzako mwenye akili timamu, mwanamume uliokamilika unayetafuta pesa. Unajua ugumu wa pesa ni kitu gani? Unajua ugumu wa pesa unakujaje? Alafu leo mimi nifilisike, wewe ushangilie. Kinachokushangilisha wewe nini? Yaani wewe unafurahi nini? Kitu ambacho kinachofurahisha kwako wewe kitu gani? Yaani kufilisika kwangu mimi.
Lakini sio Doto Magari tu, imeonekana kwamba hata wabongo wengi ili swala wamevalia njuga na kulizungumzia sana kwamba alikuwa anajisifu na kujitamba na magari mengi, kijana mwenye hela, lakini amefilisika, kiko wapi sasa?
Sasa kujisifu na kujitamba si Mungu kampa? Mungu kampa. Sasa muache ajitambe. Umeelewa vizuri? Kujitamba kwake na kujisifu kwake kwa sababu anavyo. Kama hana atajisifu. Yeye sio hana, mbona ajisifu? Na kujisifu kwa kila mwanadamu aliyoumbwa duniani, kiumbe kilichoumbwa duniani lazima kijisifu. Kama hujajisifu wewe akili huna. Umeelewa vizuri? Kama hujajisifu wewe akili huna. Sasa yeye kama anajitamba, anafanyeje, anaongea, unajua yale maneno anayoongea mitandaoni, kuna maneno baadhi mengi sana yule nani yule chifu yule anaongea ukweli.
Ndio.
Anaongea ukweli. Sasa unakuta watu wanachoma yale maneno yale. Ndio wanamwombea afe, wanamwombea agonge na gari, wanamwombea afilisike. Sasa watu yeye akautengeneza mchongo kaonekana kama kafilisika, yeye katangulia Kenya, huku imekuja gari, unaona zimepakiwa, majumba sijui yanataka kuuzwa, sijui kufanyeje. Yeye akaekti kwamba kuna gari sasa hivi anayetembelea hii na anakula ugali kule, katulia vizuri Kenya, mara magari yameingia, kayapwekea. Haya, angalia jinsi alivyodhalilika watu. Yaani kaingiza kwenye mtego Tanzania mzima na watu wameingia vutu, wameingia pa.
Umeelewa vizuri? Ndio ya kwake, hata akipewa mkopo ya kwake, hata akipewa na nani kwamba ayatumie ndio ya kwake, yako chini yake. Sijui unaelewa vizuri? Yaani hata akipewa na nani yale magari ndio ya kwake. Akipewa hata kwa mkopo ndio kakopa yeye mwenyewe. Akipewa hata na kampuni gani ndio kapewa. Umeelewa vizuri? Ehe, nimeona posti nyingi nyingi sana yani kwamba kapewa kampuni yani kuna watu kaibuka Mambe Mambe kasema kwamba yani kapewa na kampuni fulani. Tunaona bwana kapewa na kampuni fulani, sijui China, sijui wapi, sijui Japani. Umeelewa vizuri? Kwamba yani yeye kwa ajili yani ni mtu mshawishi. Umeelewa? Yani anashawishi sana kwenye mitandao na anaongea maneno ambayo kushawishi kwenye mitandao nini mazuri, watu wanamfuatilia, ndo akampa magari yale. Sasa nguvu aliyotumia ndio iliyosababisha kumpa magari. Wewe mbona hawajakuja kukupa tu magari? Sijui unaelewa vizuri? Yaani yule Godlove chochote kile ambacho hata kifilisika, hata ukisema kapewa na kampuni fulani kwamba kwa sababu ya ushawishi aitangaze kampuni fulani, hakuitangaza, sio magari sio ya kwake, walimpa kwa sababu hiyo, ila kutokana na masharti ya hiyo kampuni. Unaelewa vizuri kwamba hakuitangaza ipasavyo, hakuitendea haki, na ndio maana magari sijui kampuni wanataka kupiga nada na magari wanataka kumpokonya. Wewe usicheke, nguvu yake yeye ndio iliyosababisha kupata nini, na ndo kile alichokitumia, ndio maana akakueleza alichokitumia kupata utajiri ule na kupata magari yale na kupata pesa ile, anajua alitumiaje, na yeye atatafuta njia nyingine tena akatumia akapata.
Yale magari.
Sijui na vizuri. Sasa watu wanapoteza muda, watu wanatafuta kiki mjini, watu wanatafuta yani kujulikana mjini, yani kufili, yani kuact movie yake yeye mara moja, watu wameenda viral kweli kweli, yani wamepata viewers hata kama ilikuwa wapate viewers. Umeelewa vizuri? Doto Magari na yeye inabidi amshukuru Mungu alichokipata vile vile. Amshukuru Mungu alichokipata, sio akae aanze kumcheka mtu kafilisika, na act maisha, na act nini, na act nini. Kama ana act maisha anajiongopea, anajiongopea yeye mwenyewe. Kama hajiongopei nani Chief Godlove, hajiongopei yeye mwenyewe. Wewe unakaa tena ndugu yangu unaumiza kichwa kwa kumchamba mtu. Ndio nchi ya Tanzania, ndio maana nikakwambia, haya niambie wewe. Niambie wewe. Yeye anasema yuko Dubai, si ndio? Ana kazi gani yeye Doto Magari?
Si muuza magari?
Muuza magari ya nani? Ya nani?
Si unajua ni muuza magari, dalali muuza magari.
Ya nani? Hii nchi na kazi. Hii nchi Tanzania katika mji ambayo hatari hii. Watu wanaishi alafu wanasema ajira hakuna, ajira hakuna. Lakini katika nchi watu wanaishi kupitia maneno. Ni nchi hii peke yake duniani. Nchi hii ukichekesha unapewa hela, ukijamba unapewa hela, ukinyazalani unapewa hela, ukiongopa ukiwa muongo unapewa hela, ukiandaliwa kwenye propaganda wewe unapewa hela, ukiandaliwa kwenye ushenzi uonekane kama shoga wewe unapewa hela, uonekane wewe bacha unapewa hela. Kila kitu katika nchi hii. Ndio maana Tanzania ukiwa una hela wewe mwenyewe ndio ufanyeje? Hauzitaki hela.
Yaani ukiwa huna hela hutaki hela mwenyewe.
Hautaki hela katika nchi ambayo haina kazi kuishi. Nchi za watu unaishi bila kazi.
Inawezekana.
Wewe utaenda Japani kuishi bila ajira?
Inawezekana.
Eh? Utaenda South Africa kuishi bila kazi? Nakuuliza, unaenda Kenya kuishi hauna kazi? Kenya hapa hapa utaishi kama Tanzania hapa? Hapa nchi ambayo haina kazi, haina ajira hii, watu wanaishi midume mizima kwa kuomba tu. Midume mizima wanatumia kuomba hela tu kwa wanaume wenzao ndo wanaishi. Yaani kuenda kumsifia we bosi umekaa vizuri sijui nini kufanyeje, basi akipewa hela ndo kazi yake hiyo. Sijui unaelewa vizuri. Hii nchi ina balaa. Na ndio maana mambo ya umbea katika nchi hii imewekwa kipaumbele kuliko kitu kingine chochote kile. Ndio maana watu wa Tanzania hawajui maslahi yao ya kinchi kwa sababu wamejikita kwenye ushenzi.
Mzee Kilinge umeingia kitu kingine tofauti Mzee Kilinge.
Mimi nakwambia hapa usikii vitu vingine, yani usikii kile, yani hapa kila siku utasikia vitu vipya tu. Hiki ndio chuma cha kusini, rais wa Makonde duniani.
Watanzania wamejikita kwenye mambo mengine, ndio maana hawajui maslahi au maenendo ya nchi yao inavyokwenda.
Hawajui, yani katika nchi ambayo wakianzishiwa propaganda wao wanavamia. Tanzania peke yake. Wakianzishiwa, yani Tanzania linaweza likatokea jambo la msingi kweli kweli, alafu likazimwa na jambo la kipumbavu. Linaweza ikatokea jambo la msingi Tanzania na likazimwa na jambo la kipumbavu kweli kweli.
Sijui unaelewa vizuri. Yaani linaweza kukaja kwenye mchakato wa kimchi au linaweza kukaja kwenye mchakato wa kimchi, maslahi ya kimchi kwa serikali na raia wake, wananchi wake. Umeelewa vizuri? Ikibanwa ile mbavu ile serikali, basi linaweza likaibuka jambo hapa la kipumbavu, naye watu wakasahau lile jambo la msingi, wakahamia kwenye upumbavu.
Wakafuatilia upumbavu zaidi.
Unaweza kusikia Mangungu toka, Mangungu toka, kumbe linazimwa kwa upande huu. Unaweza kusikia Mangungu anagombea urais, watu wanahamia kwa Mangungu. Umeelewa vizuri? Katika hii nchi. Sio vizuri, yaani wewe huwezi kuelewa hapo. Hapo anasoma Kiuba ndo anaelewa hilo neno katika nchi hii. Sasa wengi wananchi wa Tanzania hawana ajira. Wanaishi kwa propaganda. Yaani wengi wa Tanzania hakuna ajira. Ajira hakuna kabisa Tanzania, ajira hamna.
Mzee mmoja akaniambia Tanzania kunaongoza si akuongozi na wasomi bali kunaongoza na wanafiki zaidi.
Nisikilize, wewe hajakosea. Nisikilize nikwambie, Tanzania ukijua kuongea na ukijua propaganda na ukajua uongo utaongoza. Utapewa cheo chochote kile. Wewe utaenda kukaa madarakani. Ukiwa mkweli Tanzania, wewe utarudi Rufiji kulima nyanya. Tanzania ukijifanya umesoma, una akili ya kuongoza jambo fulani, hata serikali ya mtaa, una mawazo mazuri ya katika raia wako na mchi wako. Kile ikija hela una bawabu, inaenda sawa sawa, inaenda sawa sawa, wewe utumbui. Wewe uibi ile hela. Mimi nakwambia udumu. Wanakutoa madarakani watu. Wanataka mwizi abaki pale. Kesho aje alalamike shida tena.
Pige.
Ili yani mpango jinsi ulivyo. Serikali ya mtaa ukilalamika, ukienda kupeleka ile, umeelewa, kwa diwani wako, kwa utaratibu wako, sijui kwamba sisi tunataka hela tena huku tumeishiwa kwa sababu hii. Yule naye inapelekwa ile bungeni, inapelekwa bajeti tena. Yule mwenye bajeti anazidisha sifuri, na huyu wakati anazidisha sifuri, na huyu wakati anazidisha sifuri, mpaka inakufikia huku hela ndio inapotakiwa itoke. Sasa wewe hela kile ukipewa mradi ule unaenda nao sambamba, unaisha kwa milioni 300, unaisha moja kwa moja. Wale kwa taiba nini? Watazidishaje sifuri?
Hawezi kuzidisha.
Inabidi ulete malalamiko kwamba jamani nimeishiwa hela kule, afu ndo mpango uanze kuomba tena hela wazidishe sifuri. Hiyo ndo kitu ambacho huyu kama mtu huyo kakwambia ndo maana yake hiyo. Sasa leo angalia jambo ambalo lilo watu lililotokea nani Chifu Godi huyu. Umeelewa vizuri? Angalia Watanzania wanavyoshadidia upumbavu na ujinga na ushenzi kwa kumshangilia eti kafilisika. Yaani wewe akifilisika Bakhresa wewe unashangilia? Yaani unakaa kabisa unapika pilau ukafilisika. Ndio Mungu kampa utajiri na kampa kufilisi yeye mwenyewe. Wewe unashangilia nini? Kitu gani unachoshangilia? Na ndio maana nchi ambayo Tanzania unaongoza kwa kulogana.
Yeah.
Tanzania kwenye familia kama hujapata mchawi, hiyo sio familia. Tanzania kama kwenye familia wewe hujapata wachawi wenye kuloga watu tu ili wa maendeleo wasiendelee, sio familia hiyo Tanzania.
Sasa mzee wa Kilinge, kwa kumalizia sasa ile sura ilivyoonekana na watu walivyojibu ile nani ile movie ambao Chief Goodlove aliyoifanya sasa. Nini neno lako sasa la mwisho? Neno lako kwa Watanzania, neno lako kwa Chief Goodlove.
Kwanza mimi nampa pongezi Chief Goodlove. Umeelewa vizuri? Nakupa pongezi, ni kijana mdogo, kijana ambaye mwenye mfano, ambao kijana kila mmoja wapo anahitaji ndoto zake azifikie kama za kwake yeye, na fundisho nafundisha watu namna gani ya kuishi, na unatoa somo namna gani ya kutafuta kipato, na unatoa somo jinsi gani mwanadamu ukifilisika unakuwaje, jinsi gani ukiwa na pesa na inatakiwa uweje. Ni mtu ambayo ukimfuatilia ni mtu ambayo yani yupo kuto kushindwa. Yani Chifu Godlove yani hajazaliwa kwa ajili ya kushindwa, yupo kwa ajili ya kufanikiwa. Na Mwenyezi Mungu mtu ambayo anamuuzi, anamchukia mtu anayekata tamaa. Hayo maandiko. Yani Mungu wewe ukikata tamaa, hajakuumba wewe Mungu ukate tamaa. Ni maandiko hayo maalumu kabisa. Mungu kwa kuweka ili usikate tamaa. Ndo Chief Goodlove ametengeneza mchongo fulani, lakini mchongo hujawa vile, hajafilisika. Mimi nakupa pongezi sana, umekuwa kijana mwenye mfano, mwenye tajiri mdogo, Afrika, ambao utajiri ambao unasisimua, ambayo ukitoka kuongea Tanzania mzima, duniani mzima wanakuangalia. Na mimi ninakuombea kwa Mungu uendelee kuwa hivyo hivyo, Mungu akujalie uendelee kuwa na kipato zaidi. Yaani Mungu amjalie na amsimamie, aendelee kuwa na kipato na alee familia yake na mwenyewe ajipambanie, na Mungu amkumbuke vile vile anempa kipato hiko.
Bwana, huyo ni mzee wa Kilinge ameweza kumpongeza Chief Goodlove baada ya kutengeneza ile movie, lakini Watanzania walivyoipokea na ikaonekana kwamba wengi wamemcheka sana kwamba amefilisika, lakini kumbe ni mchezo. Nilikuwa na mzee wa Kilinge na hii ni Drop Media na mimi ni Ozod kutokea hapa hapa. Kwa more videos, kwa more update unaweza ukatufuatilia kwenye Drop Media, then ukasubscribe pia na kucomment. Asante sana, tukutane.